Nianze kwanza kumpa pole Faruk, umekuwa na kazi nzito, Jamhuri umewaona.
Imekuwa kazi nzito na sio matokeo ambayo tulitarajia, lakini tunamshukuru Mungu kwa sare.
Yawezekana mipango ya mwanzoni wakati inapangwa na benchi la ufundi ilikuwa haionekani kama Jamhuri ni timu tishio, ilhali kwamba ilikuwa inafahamika timu hii haijafanya mazoezi kwa muda mrefu sana.
Amna, ni naweza sema Jamhuri timu nzuri, na katika mpira hakuna timu ndogo wala kubwa, na niseme tu ni mfumo kidogo tulikuwa tunajaribu kuupata ambao hatujakuwa tukitumia, tunajaribu mfumo mwingine, na nikidhani kipindi cha kwanza hicho ndio kitu ambacho kidogo kimeturudisha nyuma, lakini unaona kipindi cha pili tumekuja tukaingia katika mfumo na tukaendelea kucheza.
Umefanya moja ya save bora sana hii leo, pengine imekurejesha wewe katika hali ya kupambania namba kikosi cha kwanza.
Kwanza nimpongeze mwenzangu ambaye anafanya vizuri mpaka sasa, na kitu cha pili niseme kwamba mimi nikikaa bench sina pressure. Pressure iko kwa coach, kwamba kocha ndo anachagua mpange nani amweke nani. Kwa hivyo pressure iko kwake. Mimi ninachosubiri ni kwamba akinipatia nafasi, pressure inakuja kwangu na muonyesha kile naweza fanya na maisha yanaendelea.
Kila laheri.
Asante sana.
Naam, ni Faruk Shikhalo huyo kocha wa Yanga, kumradhi ni goalkeeper wa Yanga ambaye leo ameanza katika mechi hii. Lakini pamoja na mambo mengine, ama kwa hakika Jamhuri wanastahili kumpongeza sana mlinda mlango wake. Hongera. Kutofanya mazoezi kwa muda mrefu hakuja waondosha nyinyi ama kuwafanya nyinyi kutoonekana bora usiku huu.
Sasa nashukuru Mungu kwanza kwa kuniwezesha kucheza mechi hii salama usalimini, kumaliza mpira salama ukiwa sijaumia mpaka sasa hivi niko fiti, na naamini nitaendeleza uwezo wangu huu, tukijaliwa mechi ijayo nitazidi kufanya vizuri kabisa.
Kuna kauli moja ambayo inapendwa sana kutumika na wachezaji wa Zanzibar, wanasema mechi naitaka hii. Nanyi pia mlikuwa na hilo wakati mnaingia kwenye hii mechi?
Ndiyo kabisa kabisa.
Kwa nini mlikuwa mnasema mechi mnaitaka hii?
Kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi 3 kutoka kwa Yanga.
Ni pointi 3 tu ama pengine labda mlikuwa mnahitaji kuuzika zaidi, kwa sababu tunafahamu kwa miaka hivi karibuni timu yote ya Zanzibar haijawahi kufika nusu fainali.
Kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia katika uwezo wa viongozi, ukiangalia uwezo wa kifedha kwanza ni mdogo sana. Ndio maana ikawa zinashindwa timu zetu kujiendeleza kwenda mbele kabisa.
Kila laheri.
Asante bwana.